Mkoani Tanga, wakulima wa korosho wilayani Mkinga mkoani humo wameanza kunufaika kwa kuuza korosho kwa njia ya mnada na kuachana na utaratibu wa zamani wa kuuza kwa walanguzi kwa kipimo cha kangomba. Taarifa yake Hassan Hashim kutoka Tanga inaarifu zaidi.
Wakizungumza katika mnada huo, baadhi ya wakulima wamesema utaratibu wa kuuza kwa mnada umeongeza bei ya korosho kutoka shilingi 800 waliokuwa wakiuza kwa walanguzi hadi shilingi 2650 kwa kilo, na kuiomba serikali kudhibiti baadhi ya walanguzi wanaovusha korosho kwenda nchi jirani.
Naungana mkono na bei iliyotoka, itakuwa changamoto kwa wakulima kwa sababu wamepata bei nzuri tofauti na miaka yote waliokuwa wanauza korosho zao kiholela.
Tunashukuru serikali pamoja na wadau wanunuzi wa korosho kwamba leo mnada umefanyika na tumeridhika kwa bei zilizotoka, lakini tunaomba serikali izidi kufanya mkazo kwa sababu kuna korosho nyingi na inavuka kwenda nchi jirani, ambapo inapelekea katika minada kuwa na idadi ndogo ya korosho.
Akizindua mnada huo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema utaratibu huo unaongeza ushindani wa wanunuzi na kuwapa nafasi wakulima kuamua bei ya korosho wao wenyewe.
Imani yangu sasa kwamba bei hii ya leo iwe ni chachu ya kuongeza uzalishaji wa korosho katika mkoa wetu. Na nimemwambia meneja kwamba nataka tuitishe kikao cha wadau wa korosho katika mkoa ili tuweke mikakati ya mkoa ili hizo nasari za kuzalisha mbegu tuzijue ziko wapi, tunazalisha kiasi gani, wakulima tunawa identify, tunawasaidiaje, pembejeo zinapatikanaje kwa wakati, ili tuondokane na matatizo ambayo yanawapata.
Tumeamua kila mwaka kupanda miche mipya 121,000 ambayo vikundi 10 vimeanzishwa na vimefulia ni miche.
Awali, kabla ya uzinduzi wa mnada huo, mratibu wa bodi ya korosho mkoa wa Tanga Frank Futakamba amesema baadhi ya makampuni yameweka zabuni za juu, lakini yalishindwa kuingia katika ushindani kutokana na kutotimiza sharti la dhamana ya shilingi milioni 50. Nikiripoti kutoka wilayani Mkinga ni Hassan Hashim wa Channel 10.